Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima wa afya tukaweza kukutana hapa katika maadhimisho ya siku 100 toka umeingia madarakani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Mheshimiwa Rais, pia nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa kutenga muda wako. Tunajua unayo majukumu mengi ya kitaifa yanakuangalia, lakini kwa upendo wako umeona katika kuadhimisha siku 100 toka umeingia madarakani ukutane na wahariri, Jukwaa la Wahariri Tanzania. Kwa niaba yao nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda huu. Mheshimiwa Rais, pia nikushukuru kwa kutuheshimisha tasnia ya habari kupitia Jukwaa la Wahariri, kuongea na Watanzania kupitia Jukwaa la Wahariri. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia. Mheshimiwa Rais, niungane na Watanzania kukupongeza sana kwa siku 100 ambazo tunaziazimisha toka umeingia madarakani, na nitumie usemi wako wa zege halilali. Mheshimiwa Rais, tumekuona usiku na mchana ukichapa kazi, na kwa kipindi cha siku 100 hakika Watanzania wanaona na wanakupongeza. Mageuzi makubwa tayari tunayaona na hakika kazi inaendelea. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa usemi wako wa zege halilali, kwa kipindi cha siku 100 bajeti ya mwaka 2021/22 ambayo imepitishwa majuzi bungeni, Mheshimiwa Rais, imepokelewa kwa shangwe kubwa na waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania. Tunakupongeza. Haya yote yamefanyika ndani ya siku 100, zege kweli halilali. Mheshimiwa Rais, pia nitumie nafasi hii kupongeza kwa kipindi cha siku 100 umeweza kukutana na makundi mbalimbali ikiwemo kundi la wanawake, na kupitia mkutano huo umetuelekeza serikalini, kila wizara imechukua eneo ambalo linawahusu. Tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha maagizo uliyoyatoa yanafanyika. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza. Vile vile tunakupongeza katika mkutano ambao ulikutana na kundi la vijana. Maelekezo ambayo ulitupatia pia yapo maelekezo ambayo yanaangukia kwenye upande wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini nitumie nafasi hii kwa niaba ya wasanii, wana michezo pamoja na vijana wa Tanzania kukushukuru kwa hizi siku 100. Tumeona kupitia bajeti ya mwaka 2021 kuna mageuzi makubwa sana yanakuja. Tumeanza vizuri. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kuondoa VAT kwenye nyasi bandia ili kujenga miundombinu nchini ya michezo. Tunakushukuru kwa kututengea bilioni 1.5 kwa ajili ya kwenda kwenye mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kupitia bajeti ya mwaka 2021 mfumo wa sports betting 5% zitaenda kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo chini ya Baraza la Michezo Tanzania. Mheshimiwa Rais, vijana wa Tanzania tunakushukuru kwa kuruhusu online TV zote zimeshafunguliwa na vijana wanafanya kazi, na tumekaa na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kuna hoja 13 tumezibainisha ambazo inahitaji turekebishe kanuni ili kuweza kuweka mazingira wezeshi ya vijana kuweza kutumia TEHAMA kujiajiri. Yote hayo Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, agizo lililolitoa kuhusu Sports Academy tayari tunaifanyia kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI, na malengo yetu kama ulivyoagiza, kila mkoa angalau tungependa kupata shule ya msingi moja na sekondari kama Sports Academy ndani ya serikali. Lakini sambamba na hilo tunaendelea kushirikiana na wadau upande wa sekta binafsi kuendelea kuwekeza katika Sports Academy. Mheshimiwa Rais, kwa sababu tukio la leo linahusu wadau kupitia Jukwaa la Wahariri, ningependa kuelezea jambo moja ambalo ulituelekeza na tuko katika jitihada hatua ya mwisho kukamilisha swala la vetting ili tuweze kuanzisha bodi ya ithibati. Pamoja na kuanzishwa huko, tutakuwa na baraza huru la wanahabari. Na Mheshimiwa Rais, sheria hii iliangalia hili jambo ili kuweza kuleta mazingira ya utawala bora kwenye tasnia ya habari. Kama ilivyo kwenye Wizara ya Elimu tuna TCU, Tanzania Commission for University Bodi hii ya ithibati ya wanahabari itakuwa ni chombo ambacho kinakuwa independent na kinatatua changamoto za tasnia za habari kwa kutumia wadau wenyewe kupitia chombo hicho. Kwa haraka iwezekanavyo tumemwomba Mheshimiwa Chief Secretary atusaidie kukamilisha utaratibu wa kupata wajumbe na liko katika hatua za mwisho. Baada ya utaratibu huo tutaweza kuanzisha hiyo bodi ya ithibati ili ianze kushughulikia changamoto zilizopo katika tasnia ya habari kwa kushirikiana na wadau wenyewe kama ilivyokuwa kwenye Wizara ya Elimu TCU inavyofanya kazi. Mheshimiwa Rais, kwa sababu mkutano huu ni wako, ni kushukuru sana kwa kutupa heshima hii Jukwaa la Wahariri Tanzania, hata tukiwa Morogoro kwenye mkutano mkuu wa mwaka, kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu waliomba audience na wewe. Kwa hiyo nikushukuru sana, ndani ya siku 100 umetenga muda ili kuweza kukutana na jukwaa hili.